You're our Father and we thank you. Baba, unastahili utukufu na heshima. Peke yako ni Mungu wetu. Tunasema asante Bwana Yesu kwa sababu ya wakati huu, majira na muda huu. Bwana wangu, tuko mbele zako mtakatifu na Mungu wetu, Baba yetu, tunaomba uwe pamoja nasi tena. Tunakusihi tafadhali ukazungumze nasi, zungumza nasi tena Baba, nakuomba sana, sema na moyo wangu, sema na moyo wa mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo hata mmoja anayeachwa, lakini Bwana, kila mmoja akaone na kusikia, kila mmoja akaelewe, kila mmoja akafahamu, katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, tumaini letu ni kwako. E Bwana, nguvu zetu ni wewe, kila kitu kwetu ni wewe Bwana. Baba, lihimidiwe jina lako takatifu, mwenye mamlaka, Mungu wetu ni wewe pekee, katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno la Yesu Kristo aliye Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunakuomba uwe pamoja nasi. Amen. Praise the Lord Jesus. Brothers and sisters, welcome this morning, and let's continue with our sermon, with our message which the Holy Spirit gave us. Hallelujah sana. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa ujumbe unaosema kazi ya Yesu msalabani au tokeo la kazi ya Yesu msalabani, na tumetembea maeneo kadhaa. Tumeona kwamba kazi ya Yesu msalabani ili manifest, ilidhihirisha neema. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tumeangalia mambo kadha wa kadha kuhusu neema. Moja kubwa ambalo Roho Mtakatifu alitupa kuona ni kwamba neema ilikuja kutuwezesha kufanya pale hatukuweza before. Neema ilikuja kutuwezesha pale tulishindwa before. Neema ilikuja kutuvusha mahali tulikwama before. Neema ilikuja kutufanya kuwa kile tulishindwa kuwa zamani. Neema imekuja ili kututengeneza kuwa kile ambacho hatukuwa zamani. Narudia tena, neema imekuja kututengeneza ili tuwe kile ambacho hatukuwa zamani. Asifiwe Mwokozi Yesu. Ndiyo, neema imekuja kututengeneza na kutufanya kuwa kile ambacho hatukuwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana ukajua kwamba neema haitatenda badala yako. Neema haitendi badala yako. Shika hii vizuri. Neema haitendi badala yako. Neema haitendi chochote badala yako, isipokuwa neema inatenda ndani yako. Other meaning ni kusema hivi, neema inakuwezesha kutenda kile ulishindwa. So si neema itakuondoa kwa kilabu ya pombe, isipokuwa ni ule uwezesho kutoka ndani, utaitembeza miguu yako iondoke. Si neema itakufunga kamba usiende kwa zinaa, hapana, isipokuwa neema inautuliza mwili, inakuambia hii haifai. Neema haitendi lolote badala yako. Neema inakuwezesha wewe mwenyewe uliyeshindwa uweze sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanasemaga neema imemaliza, yes, grace is everything, so I can do anything. Hapana. Kuna mtu mmoja aliwahi kukutana naye akaniambia wamefundishwa kwamba neema imemaliza kila kitu, so they can drink even alcohol, hakuna shida, wanaweza kunywa pombe tu, haina tatizo. They can do anything, wanaweza kuenjoy kwa namna yoyote, wanaweza kuchukua wanawake au wanaume wanaowataka, haina shida kabisa, kwa sababu neema ilimaliza. We, that's satanism. Huo ni ushetani, hakuna kitu ya namna hiyo. Neema ya Mungu huwezi kuifanyia dhihaka, kwa sababu unapokuwa kwamba unaikiri neema alafu bado unayaishi yale ya zamani, ni kusema unaifanyia neema ya Mungu dhihaka, unaifanyia dhihaka damu ya mwana wa Mungu. Hapana, hiyo kitu hakuna, isipokuwa ni kwamba neema inakupa kujizuia, Inakuwezesha kujizuia, inakupatia uwezo mkubwa kwenye self control. Narudia tena, neema inakupa uwezo mkubwa, ina boost your self control. Neema ina boost ila self control yako, ina boost kile kiasi ndani yako, ule uwezo wa kujicontrol, uwezo wa kujidhibiti. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema kila mmoja kwenye Wathesalonike anasema kila mmoja na ajifunze kuuweza mwili wake, kila mmoja na ajue kuuweza mwili wake. Kwa nini? Ndani ya neema kila mtu anawezeshwa kuuweza mwili wake, kila mtu anawezeshwa kuudhibiti mwili. Ndani ya neema peke yake ndio tunawezeshwa kuudhibiti mwili, kuutuliza mwili, utulie na ukae kimya. Ila nje ya neema haiwezekani, lakini ndani ya neema inawezekana kuutuliza mwili. Ha? Sasa usio ukawa unaenda ovyo ovyo alafu unaanza kusema, oh, mimi sikupata neema ya kujizuia, sikupata neema ya kujizuia. No, hakuna neema. Ni ile sauti unaisikia ndani yako. Dhibiti miguu yako isitoke, dhibiti macho yako yasitazame, dhibiti masikio yako yasiangalie, dhibiti kinywa chako kisiongee. Ndio neema. Neema inakupa kudhibiti, inakupa, ina boost self control yako, inaongeza kiasi ndani yako, inaongeza uwezo wa kutuliza mwili wako. Yesu asifiwe. Ndio, na lazima ujifunze kujizuia mwenyewe, si habari ya kutegemea eti neema. Neema haitendi badala yako. No, neema inakuwezesha kutenda kile ulishindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndio, that's very important my brother. Yaani uelewe, usio kakaa bwete ati neema ilimaliza. Kwa hiyo wewe ukae tu nde neema ilimaliza. No, neema inakusaidia kufanya pale ulishindwa kwa komwe lako. Pale kichwa ilishindwa kufanya, neema inakupa kufanya. Yesu asifiwe. Ndio, usio kakaa kienyeji ukakaa ovyo ovyo, alafu ukidhani kwamba neema ni trakta ya kulima shamba yako. Sikia, neema ya Mungu haitalima shamba badala yako. Hapana, neema ya Mungu itakuwezesha kujibidiisha, kuinuka. Na mimi naomba nieleze hiki kitu. Watu wengi wamekuwa wakidhani neema inafanya. Nisikilizeni wapendwa watumishi wa Mungu, na mpate kuelewa vizuri ya kwamba neema haishiki jembe badala yako hata kidogo. Baada ya neema kuna bidii. Kama zamani kabla ya neema ulikuwa na bidii kwenye ubaya, vivyo hivyo baada ya neema kuna bidii. Baada ya neema, baada ya kupokea neema, ule uwezo usiostahili, baada ya kuipokea hiyo neema, kinachofuata ni bidii. Neema inakubidisha. Neema inakubidisha kufanya kila ambacho hukuwa unaweza kufanya kabla. Lakini neema inakubidisha, inakutia bidii, inakuwasha moto ndani ufanye kile hukuweza kufanya. Ndio kazi ya neema. Kazi yake ni kukustart, kukupush, inakupush ufanye. Yesu asifiwe sana. So neema itakupush uchukue jembe uende kwa shamba. Si ati utaamka asubuhi kwa sababu uko ndani neema, shamba imelimwa. Hakuna hiyo kitu. Atusaidie Mwokozi Yesu. Sema Yesu asifiwe. That's very important my brother. Hiyo ni muhimu sana kakaangu. Hiyo ni muhimu sana dadangu. My sister. That's very important. Very, very important. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusema neema ilitufanya tuweze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni kusema hivi, sisi ni wale ambao before the grace we failed, but after grace we can do anything. Hallelujah. Yes, let me say this again. That we are, yes, we are the same. Before the grace we failed, yes, and we are the same in physical fit. But after the grace, in that physical fit, we can do. Yes, we failed with this physical fit out of the grace, and with this physical fit In the grace we can do what we failed before the grace. Yeah. Tulishindwa kweli kabla ya neema. Kabla ya neema kweli tulishindwa. Na hata kucheka walitucheka. Tulishindwa ni kweli. Na tukakubali kweli tumeshindwa. Hatukuweza ni kweli. Lakini baada ya neema tunawezeshwa kila kitu. Vile vyote tulivyoshindwa kule, sasa hivi tunaviweza. We can do. Yes. We failed this because we were living out of the grace. And now we can do just because you are living in the grace. Hallelujah. So a grace is a power to do. A grace is not a helper. Let me say it again. A grace is not a helper. It's a power to do, power to achieve. Hallelujah, sir. Brother, ndivyo ilivyo. Kwa kazi ya msalaba, neema ya Mungu ilidhihirishwa. Na hapa ni muhimu ukajua, Yesu alipokuja msalabani alitengeneza hati ya uwakili. Neema naweza kuifananisha na hati ya rufaa, ambayo rufaa imebeba ushindi wa kesi. Sasa rufaa haifanyi kazi yenyewe mahakamani, ila rufaa inamwezesha mshtakiwa kurudi mahakamani kujitetea tena. Neema ni kama rufaa, haifanyi badala yako. Neema ni kama rufaa, inakuwezesha kurudi kwenye position, kuwezeshwa kufanya tena pale ulishindwa kabla ya hukumu. Yesu asaidie sana. Kwa hiyo sikia nikwambie kitu. Yesu alipokuja na kukubali kifo cha msalaba, alitengeneza hati ya uwakili au hati ya rufaa iliyobeba ushindi wa mtuhumiwa au mshtakiwa, ambayo hii rufaa inaitwa neema. Ni nguvu nje ya akili ya mwanadamu. Neema ni nguvu nje ya akili ya mwanadamu, ni nguvu nje ya uwezo wa mwanadamu, ambayo itamwezesha mwanadamu kwenda pale hakuweza kwenda. Atusaidie Yesu aliye Bwana Mwokozi na mwamba wetu. Yesu na asifiwe. So neema inatuwezesha kutoboa mahali tulishindwa kutoboa, mahali tulishindwa kupita before, sasa tunaweza kupita hapo. Mahali tulishindwa kukanyaga before, sasa tunakanyaga hapo. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa na usichanganye habari. Usichanganye habari. Yesu alitengeneza hati ya uwakili, ambapo hii hati ya uwakili au hati ya rufaa ambayo inaitwa neema, hii ndio inayompa mwanadamu credit ya kuendelea au ya kufanya yale hakuweza kufanya, ya kujitoa au ya kutolewa kwenye hukumu ambayo alikwisha kuingia zamani. Sasa anatolewa kwa njia ya hati ya uwakili ambayo inaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hati ya uwakili, hii hati ya rufaa ina kazi ya kutengeneza mambo kadhaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana tukaona. Yesu atusaidie mno. Ile hati ya rufaa au neema inatupa kuishi pasipo kustahili kuishi. Inakupa kuishi wakati ulistahili kifo. Aliyestahili kifo sasa anaishi tena. Kwa sababu gani? Ile hati ya rufaa inaitwa neema. Aliyestahili kuwa jela anaishi uraiani kwa sababu ya hati inaitwa neema. Yesu asifiwe. Na usisahau sababu ya kupewa neema ni pendo kuu la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Naomba tusome kitabu cha Wakorinto wa pili, 2 Corinthians Chapter 11 verses 21 to 25, 28. Yes, let's read there. 11th chapter, 21 to 28. Hallelujah. The Bible says, nanena kwa jinsi ya kujidhili, kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, anaye kwenye mabano anena kipuuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahim na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo. Nanena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za mashambani pia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes.